JPS Production.
We got your quality.
JPS Pro Talk Show. Let's analyze the true origin.
Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hali halisi ambayo unayoyaona, yawezekana unaweza ukasema mchungaji sijui amevalia mpira fulani. Ni kulingana na hali halisi. Hiki ni kipindi cha baridi, tutasameheana kwa hilo. Kwa wale wasionijua, mimi naitwa mchungaji Wilass John. Mimi ni mchungaji katika Community of Christ Light of Hope, Kansas City, Missouri, lakini kanisa letu linapatikana Independence. Nimekukaribisha mchana wa leo katika kipindi cha JPS Pro Talk Show. Na kwa nini nimekuja mchana wa leo? Kulingana na video ambao hapo mbele, hapo nyuma wiki mbili zilizopita kuna video ambao nimeirusha. Naamini kupitia maneno nitakayoyazungumzia leo utaelewa ni video ipi. Basi niseme karibu katika kipindi hiki, tuwe pamoja. Najua kaka, dada, mama, baba mnanisikiliza, tuwe pamoja. Na kabla ya yote nitaimba wimbo huu beti mbili tu, uzisikilize kwa makini. Najua litaambatana na neno ambalo tutakalolizungumzia. Basi tuimbe. Shamba la Mungu limeiva, ni tayari sasa kuvunwa. Wavunaji mfike mbio, yavuna mavuno yake. Bwana Yesu twakuomba, watume watenda kazi, wakusanye miganda yote kwako Yesu Mwokozi wetu. Uwatume mapema sana na wengine kati mchana, hata saa ya magharibi waite wavuni wako. Bwana Yesu, Bwana Yesu twakuomba, watume watenda kazi, wakusanye miganda yote kwako Yesu Mwokozi. Bwana Yesu, Bwana Yesu twakuomba, watume watenda kazi, wakusanye miganda yote kwako Yesu Mwokozi mwema. Baba yetu wa mbinguni, katika uwezo wa jina la Yesu, Baba, sina budi kusema asante kwa sababu umenichagua. Baba, umenitoa mbali, umenichagua kati ya vijana wengi, ukaona ya kwamba nipate kuishi, niwe mwanao Baba, nipate kukutumikia. Nimekushukuru kwa sababu Baba, kama isingekuwa wewe leo ningeitwa jambazi, leo ningekuwa kwenye vifungo, leo ningekuwa mwenye kujaa majeraha Baba, ningekuwa mwenye huzuni nyingi, lakini kama nilivyo ni kwa ajili ya neema yako. Niye najivunia kuitwa mwana wako Baba. Mchana wa leo niko mbele za wajoli wako, tuongee mawili matatu, kujenga jinsi gani tutaendelea kuishi katika ulimwengu huu. Ninakushukuru nikiamini ya kwamba Utakuwa nasi mwanzo hadi tutakapoahirisha kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Asante sana ndugu mpendwa. Mchana wa leo nimefurahi sana kwa sababu nimepata nafasi ya kuongea na wewe baba, mama, mvulana kama vile msichana. Mungu amependa leo tuzungumzie jinsi gani tunaweza kuishi katika maisha ya kiroho. Neno ambalo tutakalolizungumzia ni kwa sababu kama nilivyosema wiki zilizopita, kuna video ambayo nimeirusha. Basi nikuambie, ile ilikuwa tu ni kwa kifupi kwa ajili ya kuonya watu kulingana na njia moja au nyingine. Sasa tuipanue teme ambayo tutakayoizungumzia au kichwa cha neno, faida baada ya kazi. Mungu katika kukaa aliona ya kwamba kuna kitu au amepata maono, kuna kitu ambacho mimi ninastahili mimi kama Mungu kukifanya, ambacho kitakuwa faida kwangu, ambacho kitanifanya mimi nionekane ni mkuu kuliko wakuu wote, ambao itanifanya mimi kuwa mfalme wa wafalme wote, ambayo itanifanya watu wanisifu na kuniabudu. Akawa na maono haya. Kitu gani ambacho alikifikiri katika akilini mwake? Aliona ya kwamba amuumbe mwanadamu kwa mfano wake, ili apate kumsifu na kumwabudu, ili apate kuwa mfanyakazi katika shamba lake. Kwa sababu mtu anapoanzisha mradi anatarajia matokeo mazuri au faida. Ndio maana tumesema kichwa cha neno, faida baada ya kazi. Basi kitu cha kwanza alichokiona Mungu ya kwamba huyu mwanadamu ataishije, itabidi atengeneze mazingira ambayo mwanadamu atakayoyaishi. Ndio maana akaamuru maji yawe, maji yakawa, miti iwe, miti ikawa. Akawaumba wanyama na vidudu na kadhalika, samaki katika bahari. Yote hayo ameyafanya kwa ajili ya kutengeneza mazingira ambayo mwanadamu ataishi kwa furaha na amani. Basi kama nilivyosema, tusipoteze kichwa, faida baada ya kazi. Nilisema ya kwamba Mungu amemuumba mwanadamu kwa sababu yeye ni mtu anayejua mambo yanayokuja, yatakayokuwepo na ambayo yako. Yeye alijua katika kufanya yote haya kuna mtu atakayejitokeza tu kuwa mpinzani katika kazi hiyo ambayo ameifanya. Na ndiyo maana wakati sasa alimuumba mwanadamu, alimuumba kwa akili za kutambua kilicho chema na kilicho kibaya. Ndiyo mimi, ndiyo wewe, baba kama mama, mvulana kama vile msichana. Mungu ametuumba kwa kusudi kubwa sana, kwa sababu yeye alijua mambo yanayokuja. Yeye alituumba ili tupate kumuinulia utukufu wake. Faida itakuwa ni kwamba watu wote wapate uzima wa milele. Sema amen. Sasa kwanza tuangalie upande wa mwanadamu. Tayari Mungu ametupa kazi. Twende kwanza, hatujazamilia kiroho. Mungu amekupa maji. Haya maji hauwezi, kwanza maji faida yake kwetu inalinda uhai wetu, inatusafisha uchafu katika miili yetu, inatufanya sisi tupendeze.
Sasa je, maji utayapata usipoyafanyia kazi? Lazima uende kisimani, baharini kuyachota au kuyaoga, ndipo utaona faida. Ile harufu ambayo ulikuwa unasikia katika mwili wako inaondoka, inakufanya kukuondolea kiu, inakufanya wewe kupika chakula. Hiyo ni faida ya maji, na umeipata ni kwa sababu umefanya kazi nzuri. Kwa sababu wakati unapofanya kazi lazima ujue kazi hii ambayo nitakayoifanya faida yake itakuwa nini baada ya mimi kumaliza kazi. Kuna kazi zingine ambazo kama akili zako hazijatumika sawa, haujawa na uamuzi ulio mzuri, hautafaidi chochote. Mwisho wako wewe utakuwa mtu mwenye kujaa machungu sana usipotumikisha au usipojitambua ya kwamba Mungu amekuumba una akili timamu, akili za kujua mema na mabaya. Usipochagua vizuri, kazi yako itakuwa haina faida. Nisikilize kwa makini mpendwa, najua unaniangalia, tuangaliane kabisa katika video, najua unisikilize kwa makini. Pia katika ulimwengu huu Mungu amefanya kitu chema na kitu kibaya, na vyote hivi amevifanya kwa sababu aone, apime akili zako. Je, kwa kweli amekuumba kwa mfano wake? Je, utatekeleza akili zako kuzitumikisha zile ambazo zitakuwa na faida kwake? Ndiyo maana haya matendo mengine akayaweka mbele yako. Sasa watu wengi tunashangaa sana siku ya leo, Mungu alivyotuma mwana wake Yesu Kristo akaja kutufanya kuwa wana wa Mungu, na ndiposa watu tukaamua kuanzisha Ukristo kama walivyoanza watumishi wa Mungu hapo kale kipindi cha mitume wa Yesu Kristo. Kanisa lilipoanza, walikuwa watu wenye tabia ambazo zilikuwa zimemchukiza Mungu, ikitokana na matendo mabaya. Lakini kwa wale neema ya Mungu iliyoshuka kwao, walipolisikia neno la Mungu wakaamua kuachana na matendo maovu, wakaamua kuacha kazi ambazo hazitakuwa na faida mbele zao. Ndio maana wengine walikuwa watoza ushuru, waliona ya kwamba inafanya watu kuwa na majungu, wananyanyasa, wanatapeli, wakaamua kuachana na yote ili wafanye kazi ambayo itakuwa na faida, mwisho wake watapokea uzima wa milele. Sema amen. Lakini kinachotushangaza, kinachonishangaza mimi, kinachoshangaza wewe hapo ulipo, hata Mungu anatushangaa, Mungu analia. Wakati mwingine hata shetani anasema mbona watu hao wamepitiliza jamani? Kwa sababu gani? Wanajua kusudi la Mungu kukuumba wewe ufanye kazi ambayo itakuwa na faida baadaye. Sasa ninakushangaa, mtu tayari umeamua kumtumikia Kristo, umetoka huko, umeletwa ndani ya kusanyiko la watakatifu. Tunajua katika utakatifu kuna mambo yasiyohitajika kamwe tena, kwa sababu katika kukiri kwako umesema ya kwamba ya kale yamepita, sasa yote ni mapya. Mpaka sasa ninasumbuka sana kiakili. Watu wanajiita ya kwamba wao ni Wakristo, akifika kanisani, kwa sababu Mungu ametuita. Jua kila mmoja ambaye amechaguliwa na Mungu, Mungu amekuita kwa kazi maalum. Wamoja ni manabii, wengine ni mitume, walimu, wainjilisti na kadhalika. Lakini kinachosikitisha Mungu, unaona mtu anakuja anaamua kumtumikia Mungu, Kanisani wakati wa sifa, yeye asimame kumsifu Mungu. Mpe maombi, mimi sijui kuomba. Toa neno la Mungu, sijui hata mawili, lakini kwa matusi anatukana sana. Yaani unajiuliza, hivi huyu mtu ni mtu wa namna gani? Amekuja ili afanye nini? Na hapa tumeitwa ni mahali pa kazi. Wewe fikiri bosi anapoamua kufatuliwa tofali ili ajenge ghorofa lake. Sasa wewe umekuja kujiajiri ya kwamba na wewe ni mfanyakazi mojawapo kati ya wale wafanyakazi. Usipofanya kazi, je, tuulizane kwa kweli, si unaniangalia? Je, Mungu atakubali wewe? Yule bosi atakubali wewe kukaa pale? Niambie, sitakataa, kwa sababu haujaja kwa lengo la kufanya kazi. Yawezekana wewe umekuja ili kuwavunja wale wengine moyo wasifanye kazi. Lazima unapokuja mahali panapofanywa kazi na wewe changamka. Changamka. Yawezekana wewe hujui kufyatua tofali, lakini utachangamka kwa kuchota maji. Utachangamka kwa kuleta majani kwa ajili ya kufunika zile tofali zisipasuke. Kila mtu anachangamka kwa jinsi alivyo. Sasa wewe Mungu amekuita bila kusudi maalum. Ona jinsi Mungu amekuumba kwa mfano wake. Lakini cha ajabu, mtu huyu ibadani afanye chochote, lakini kule ametoka na kuacha masaa ya kwamba ninaenda ibadani. Lakini cha kushangaza sasa, akitoka hapo tena huko usiku anaenda kuroga, usiku anaenda kwenye uzinzi na usharati. Anapokuwa kwenye mgahawa au tuseme sehemu za kupata kahawa, yeye ni kwa kusengenya. Kuna vikao kwa ajili ya kuteka watu. Pole sana. Hata tusome maandiko matakatifu. Tutasoma katika Ufunuo wa Yohana, unifuate vizuri. Ufunuo wa Yohana tunasoma sura ile ya 22. 22 tunaanza mstari wake wa 10 hadi tunaishia 12. Inasema hivi: akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikuambia video ile wakati niliposimama kanisani na kuambia watu, wewe unayeiba uibe sana, kwa sababu kuiba kwako kutakuletea sifa kwa wale wengine wenzako wanaofanana na wewe, na ulimwengu wote utakujua na utakuelewa wewe ni nani, ni wapi unapokaa, ni wapi unakoishi, ni wapi unakotembelea. Kama ni kuzini, kama ni uasherati, zini sana, uzini kabisa, ili sifa zako ujulikane ya kwamba hata unakaa kwenye barabara unawaambia niko hapa. Fanya kabisa uzinifu, watu waelewe ya kwamba yule yeye ni mzinifu wa hali ya juu, huyu ni mwesharati wa kutupwa, hachagui mtoto wala mzee, yeye ni kwenda mbele. Fanya kazi ili mahali alipo shetani na yeye asema nina mtumishi wangu ambaye anafanya kazi, utalipwa. Wakati utakapokuwa na shetani kule utapata zawadi. Mbona kwa nini kufanya tena dhambi kwa uficho? Wewe ukiamua kuzini, zini sana. Ukiamua kusengenya, sengenya kabisa. Hata unapokuta njoo nikupe umbea, mwambie mtu huyu fulani hivi hivi, wewe sengenya sana ili watu wajue mtaani, jiji lote lijue ya kwamba hata kama watafanya mtihani au tuseme concours ya wale ambao wanajua kusengenya, wewe uonekane first number one.
Tuko pamoja dada? Mama, tuko pamoja? Papa, tupepee. Je, kwa sababu mwisho wake kuna faida ambayo utakayoipata. Ibilisi ni mjanja sana. Unajua mambo ya Ibilisi anafanya kwa haraka mtu kupata. Na ndio maana unaona watakatifu wanahangaika katika kupata. Ni unapita katika mitihani ili upate kukamilika katika imani. Kuzimu kuna vikao vingi sana. Ngoja tusome tena hili andiko, nifate vizuri. Nina neno ambalo nitakalolizungumzia hapo. Nilisema kuzimu kuna vikao sana. Tusome katika kitabu cha nabii Danieli. Danieli tunasoma sura ile ya 12 mstari wake wa 9 hadi 10. Nifuate kwa makini. Nasema kuzimu kuna vikao kwa ajili ya watakatifu wa Mungu. Na pamoja na hilo, shetani pia ana wajumbe wake hapa duniani ambao ni wazinzi, wachawi, wasengenyaji, walozi na kadhalika. Tusome andiko hili ili tupate kuona kitu gani ambacho Roho Mtakatifu anapenda kuongea na sisi. Tunaanza mstari wake wa 9, unasema hivi. Akasema, nenda zako. Ninasema 12, sura ya 12 9 hadi 10. Akasema, nenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusifika, bali wabaya watendao mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Kwa sababu mtu unapoitwa na Mungu tayari uko kanisani, tayari wewe umeonekana ni mtu mwenye hekima, kumbe hekima haujawa nayo. Sasa mtu mwingine Ibilisi kule kuzimu anaangalia ni mtu gani? Ngoja niwaambie, ni mtu gani ambaye amesimama imara katika neno la Mungu? Ni mtu gani ambaye amesimama katika utakatifu wake? Kama shetani alivyokaa na kuangalia jinsi mtumishi Ayubu alivyokuwa, na ndivyo hata kule kuzimu wanamwangalia. Hona Meshaki katika kanisa lile, hona Ibrahimu, hona Asende, hona Teofile, hona mwingine. Lao ndio wanaosimama. Lazima watatafuta njia mojawapo, watatuma wale maskari wao ili waje kukurubuni, na watakurubuni kupitia mtu mwingine kutoka nje. Yawezekana anapenyeza na kuja katika kanisa kujifanya ya kwamba ni mmoja kati yetu, kumbe amekuja kuteka mioyo ya wana wa Mungu. Ni kwa wale ambao hawajakesha, hawana hekima, bali hekima kwa wale ambao wanaosimama inawafanya kuwa hodari na kutambua. Na ndio maana unaona watu wengi wako kwenye ibada. Wewe na wewe utasimama kwa nini? Kucheza cheza kama watoto wadogo. Wewe unajua uko mbele za nani? Kwa nini hata rais anapokuja unaona watu wanakaa kwenye jua? Kwa sababu wanajua huyu ni nani katika kucheza kwao. Ni hapo tunaona mfalme anatoa tamko ya kwamba hapa naona hakuna barabara na umeme, nimeacha umeme, kwa sababu amefurahi kuona jinsi umecheza vizuri kwa ajili yake. Mfalme anafurahi, ile furaha inatoa yeye kusema kwamba barabara na umeme umekuja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hata katika ibada, wakati Mungu anapoona wana wake wakati wa sifa na maabudu, wanasimama wanacheza, wala ajali suti, wala ajali mama mkwe yupo, wala ajali mke wangu yupo, wala bwana yao, anacheza. Lakini wakati anapomaliza, kama kulikuwa video, anasema hivi alikuwa ni mimi. Upeo wa Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu zilikuwa ndani mwako. Sema amen. Lakini wale watu ambao wanakuja ni wapelelezi, yeye atakalia tu kuangalia. Ndio maana mnaona hata watu wengine, mtu anaomba Anaangalia angalia watu, huyu mtu uwe na wasiwasi naye, ana faida yake atakayoipata. Ibilisi ni haraka kukufanya wewe kupata kile unachokitaka, lakini mwisho wake utajuta. Kama wewe umekuja hapa kurubuni wengine wawe wazinzi, mwishowe huko utaanza kukohoa, utaanza kuharisha. Mwisho wako utakufa kifo cha aibu. Kama umekuja kurubuni wengine wawe majambazi, mwisho wako utachomwa moto. Furahia kuchomwa moto. Sasa nikwambie kitu muhimu. Tafuta sifa zako. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba mtakatifu na zidi kuwa mtakatifu, mchafu na zidi kuwa mchafu. Kama ni dhambi, tenda dhambi kabisa, ili kila mmoja atambue ya kwamba wewe hizo ndo njia zako. Hata wale wengine ambao walikuwa wana ujasiri waje tufanye Bwana. Pole sana. Bwana tuhurumie. Usiwe mtu wa njia mbili. Fanya kazi ambayo itakuletea faida, faida ambayo itabaki hata kizazi na kizazi. Watu hawatasahau matendo mema ambayo umetendea wanadamu na Mungu pia. Hata kifo chako kitakuwa chenye thamani sana. Lakini wewe tena unajisumbua, unaficha, unakuja hapa baadaye tena jioni uko katika mambo mengine. Hapana, usifanye kwa uficho. Na wewe ambaye umeitwa na Mungu, umekubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndugu unayenitazama, wewe unayekaa kanisani, kama ni mwimbaji, imba, yaani uimbe sana, usijali watu kusema, wewe unajua ni nani unayemwimbia. Kama ni kucheza, cheza sana. Kama ni kutoa neno la Mungu, toa kwa ujasiri. Maana unajua watu wengine anaposimama madhabahuni akiwa na njia ambayo anayoifanya huko sirini ambayo ni potofu, hawezi kusimama mbele na kuishuhudia, kwa sababu anajua jioni tulikuwa na fulani, usiku tulikuwa na fulani. Si ataanza fulani naye bwana, unasema si tulikuwa wengine. Na kuna wengine ambao midomo yao itafungua bila ni jambo la kusikitisha. Lakini kama umeitwa na Mungu, sema neno la Mungu kwa ujasiri, toa neno la Mungu kwa ujasiri, piga nondo, waonyeshe watu jinsi Mungu anavyotaka sisi kuishi. Kama ni kuimba, imba sana. Wakati wa maombi, yani unafurika hadi wajumbe wa ibilisi wengine, hata kama walikuwa wamejipenyeza katika ibada, watakimbia kwa jina la Yesu. Mpendwa, ninakushangaa kwenye ibada wewe ni mtazamaji tu. Unatarajia faida gani katika kazi ndani ya kanisa? Mungu ametuita ili tuwe watenda kazi. Ndio maana nimeanza na wimbo ule, shamba la Mungu limeiva, sasa ni tayari kuvuna. Wavunaji mfike mbio, tumeitwa. Na ndio maana pale kwenye kiitikio nasema, Bwana Mungu twakuomba uwatume watenda kazi. Je, wewe umekuja ni mtenda kazi kweli? Na kama umekuja kutenda kazi, ni kazi ipi ambayo utakayoifanya? Unatarajia kupata faida gani? Kuharisha, kifo cha aibu au matendo mema? Angalia mtumishi wa Mungu Dorcas alipofika sehemu akakata roho, lakini watu wakaangalia matendo mema wakafikiri, mama huyo umekufa. Wale wajane na wale mayatima wakasema, kanzu tena tutashonewa na nani? Mungu. Basi Mungu aliposikia vilio vya wanawake na akaangalia matendo mema ambayo Dorcas alikuwa akifanya. Jamani, ngoja hajapona. Hakupona. Watakukumbuka kwa nini? Kwa kazi ipi ambayo ulifanya? Wewe ulikuwa kero katika mtaa. Wewe ni kero katika state yako. Wewe ni kero kila hata kazini unakokwenda. Kuwateta wenzako. Mwenzako akivaa vizuri, Wewe ni kuanza tu nini? Angalia mwenzako akitoa neno, ule naye sijua akisimama kushuhudia, huyu naye anakuwa kama kujionyesha yeye kila siku. Anajua ni nani ambaye anayeshuhudia matendo makuu kwake. Sema amen. Haleluya. Mwambie aliye karibu yako, acha nishuhudie Mungu kwa sababu najua jinsi anavyonipenda. Mwambie, mwambie, mwambie. Na mwambie, endelea, nenda ukakae pengine pamoja na watu wengine, muunde kikundi na ninyi ili ijulikane ya kwamba hiyo ni sehemu ya watu wanaosengenya, tena msengenye kabisa. Ndio maana maandiko yanakuambia kama ni uovu uzidi kuwa muovu kweli, na watakatifu watakaswe. Achia watakatifu waingie katika ibada, waimbe kwa furaha, wasikilize neno la Mungu wakitabasamu, watoe kwa ujasiri. Lakini wewe tena umekuja ili kuwanyanyasa wenzako, kutaka kuwaondoa katika mudi yao. Nini? Subiri faida ambayo utakayoipata katika kusengenya. Subiri faida utakayoipata katika kuua wana wa wenzako. Subiri katika kuzini kwako. Subiri katika pombe yako, utaona faida yako. Lakini kama una hekima, kama una busara, utachagua kazi ipi ambayo unaweza kuifanya. Nami pia wala nisijali na mtu ambaye kulingana na andiko hili tulilolisoma la Danieli, angalia mtu anayekuja kule ni kitu gani ambacho anakuja kukuambia. Je, hekima zako zitakubali maneno yale ya mapotofu ili apate kurubuni akili zako? Utaonekana mtu mzima hovyo, wala haujaitwa na Mungu, bali wewe ni uzao wa Ibilisi. Maana kuacha makazi yako umekuja mahali patakatifu pa wana wa Mungu. Pepo wewe, ondoka katika ibada kwa jina la Yesu. Achia watakatifu ili wapate kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Jamani, mtikise mwenzako, mwambie ya kwamba usikusanyike tena na watakatifu wa Mungu, maana ufanani na wao. Kazi wanayoifanya wewe haufanyi. Kwa nini unakuja kusumbua muda wako? Nenda huko ukafanye kazi yako. Nawe mtakatifu, fanya kazi mpaka Mungu aseme, mwanangu, hata kama wewe ulikuwa unaumwa upone, kama ulikuwa ni mtasa upate kuzaa. Maana Mungu anaona jinsi unavyojitoa, jinsi unavyonyenyekea kwake, jinsi unavyoinua utukufu wake, naye pia lazima atakujibu kwa njia moja au nyingine. Mungu ana njia nyingi za kuwabariki watu wake, faida kuzipata. Yawezekana wewe usipate mtoto, lakini amekubariki kuwa tajiri mkuu. Utakula pesa hizo na ndugu zako. Usijali mengine ya kwamba sijazaa, Mungu amenipa ndugu zangu, lazima hao hao tubarikiwe sote katika pesa ambazo Mungu. Na wakati utakapokufa, na wala bila kuchagua watu wa familia yako, nenda katika makabila mengine wasaidie. Sema amen, haleluya. Naona unanifuata vizuri. Mungu amekubariki kwa njia tu ya kipato. Basi kuna wengine hivi, hamjaona kama kuna mtu ambaye amezaa watoto wengi, lakini njia ya kuwalisha hana, anasaidiwa sasa tena na wale ambao Mungu amewabariki upande wa pesa. Siku nafikia wengine mpaka watoto wanauliza, baba, mama, kwa nini mmetuzaa ili tuje kuteseka? Ndio maana inapaswa kwa kile ambacho Mungu amekubariki kulingana na jinsi ulivyojitoa kwa kazi yake, sema amen. Shukuru kwa hilo. Ila yawezekana wengine wanabarikiwa moja, mbili, tatu. Kama wewe umebarikiwa tu kwa njia moja, basi shukuru kwa hilo. Shukuru kwa hilo. Lazima uangalie ni matendo mangapi ambayo Mungu ananitendea. Yawezekana mtu mwingine alikuwa tajiri, amezipata kwa njia ya wizi au kuwa jambazi, lakini muda si mrefu anakufa. Haleluya. Haleluya. Oh, neno la leo ni neno nzuri. Linisaidie, maana wakati tunapotoa neno lazima tunafanya hivi, mimi na wewe. Si kwamba mimi niko haki, lakini neno hili wakati kila siku Shetani anapotaka kurubuni akili zangu, nikumbuke tariki za leo. Nawe pia mpendwa, nikuombe siku ya leo, kama usipoteze katika akilini mwako. Wewe unakumbuka ya kwamba mchungaji Wilass John amesimama madhabahuni akatuambia faida baada ya kazi. Hivi hii kazi ninayotaka kuiendea nina faida gani? Halo? Halo? Mwambie mwenzako sikiliza neno. Faida ipi ambayo utakayoipata mpendwa? Haleluya. Basi niombe ya kwamba mchana wa leo, ndugu mpendwa, kama ulivyoumbwa na Mungu kujua lililo jema na lililo baya, wewe unajua ni kazi ipi ambayo unaweza ukaifanya ili upate faida nzuri, iwe ipate kuwa kumbukumbu kwa watu, hata katika kuondoka kwako katika ulimwengu huu, watu wengi wapate kuiga mfano ulio bora kutoka kwako. Na hata watu anapokuwa tu akikaa akitendewa baya, anasema anakukumbuka mtumishi fulani, baba, mwana wa Mungu ambaye tulikuwa tunaishi naye, yeye kama angekuwa hapa tayari ingekuwa hivi. Si tunajua hata katika msiba ole bange mnasanga elelo bamo batu bamolela bangi pata pressure, anakumbuka matendo mema, kazi ambayo ameifanya, watu wanaikumbuka, watu wanalia sana. Lakini unakuta watu wengine hata maiti yake inabebwa inaenda kutupwa tu. Watu ni kama wajali, ni kama mbwa tu ndo amefariki. Matendo mema, kazi nzuri hapa. Matendo maovu huigwa sana na watu, kwa sababu Mungu ametupa akili ya kujua kilicho chema na kibaya. Lakini hona hata makanisani watu wengi, twende upande wa vijana. Mimi katika kukua kwangu sasa hivi nina miaka 54. Niliona mtu ambaye nguo yake imetoboka. Hao walikuwa watu ambao hawana uwezo kabisa. Yale mavazi yalikuwa yanaitwa, kwa lugha yetu wamekata nguo nyingine sehemu fulani wanaweka kiraka. Lakini kama ile kiraka ikishawekwa, tulikuwa tunachekana sisi watoto, au baba awe baba mwenye kuvaa, tunasema majende. Unajua majende? Ukiangalia hawa kima huko nyuma huko unaona majende, ndio tulikuwa tunaita. Ni watu ambao hawana uwezo, ni watu ambao ni nguo ambayo haistahili hata kufika kati ya watu, ni nguo ambayo inaonyesha kwamba ninyi ni watu wa kudharaulika, unajihisi hata aibu kufika mbele za watu. Lakini ona kwa leo makanisani mavazi hayo ndio yanayoingia, inaonyesha quiz, paja lote linaonekana, wengine hata inafikia kama kuonyesha sehemu za siri. Bwana tuhurumie. Wachungaji, tusimame kidete. Pepo hizi tuziondoe katika makanisa. Onya, karipia tabia hizi zisiwepo kabisa. Tuwaonye, tuwaonye. Nawe dada, kijana unayenisikiliza hapa, Mungu amekuita kwa heri, ni mahali salama. Angalia wenzako jinsi walivyo. Kwa kweli mimi sijafia mtu msalabani. Baba wewe pale haujafia mtu msalabani, mama wewe hujafia mtu msalabani. Lazima tuonyane. Na wakati mimi ninapokukaribia nikiwa karibu na wewe au nikikuonya, ujue ya kwamba ninakupenda. Tuonyane sisi kwa sisi. Tusiangalie kitu kibovu na sisi tuendelee kukishangilia. Sema amen. Uko tayari kupokea uponyaji? Uko tayari kuwa na faida mwisho wako uwe wenye kufurahisha kila mtu? Achana na kuvaa mavazi ambayo hayajasitiri mwili. Wakati tunapoona mtu akitoka kule nywele hazijapita ama kichanuo, kama wewe ulikuwa bado una umbali, ukimwona mtu yule unakimbia. Wewe niambie hapo, ulikuwa mtu yule kwa kipindi kile, wazee wangu ninyi mnaonisikiliza, mnaoniona, baba wewe mama, mtu ambaye unamuona kule nywele zake zinaviringika, yani utasema nini? Halo, niambie, nipe jibu. Mtu yule tulikuwa tunamuita ni msazi Lugha yetu mshile wakashianjisena, utakimbia kwa mbali, kwa sababu unajua akikushika anakushika. Lakini ona jinsi matendo mapotofu ndio watu wameona kwa sasa ni kitu muhimu. Kazi unayoifanya ina faida gani mwishoni? Watu watakuona wewe ni msazi. Bwana tuhurumie sana. Vijana hamna hekima, akili hazipo tena. Mbona wajinga wapumbavu? Kwa nini mkubali kujitia kama wasazi? Lazima mtu anapoona muonekano wako anasema ya kwamba hata kama ni binti anasema huyu okay, nitapata mume mzuri ambaye kabisa tukiwa tunakaa pamoja, tunaenda hata kwetu, tunakuwa hata kwenye msiba, unajivunia. Si mnajua kuna waume wengine hata mke akiwa na mume wake wanamuuliza mume wako yuko wapi? Sijamuona. Na hivi anakuona, lakini anashindwa kukutambulisha kulingana na jinsi ulivyo. Halo, je, mke wako anakutambulisha mara kwa mara kwa watu? Hivi ngoja niwaambie, tukiwa ibadani, kama mtoto amevalishwa vizuri, kitoto kichanga kimevalishwa vizuri, kina afya nzuri, kinanukia mafuta mazuri, si mnaona kila mtoto nipe na mimi kwanza huyu mtoto nimlee bebe, kwa sababu anapendeza. Baba na mama wanajali mtoto. Sasa wewe nywele mzazi hivi, wale wengine vichaa ndio watakao kukubali. Pole sana. Faida baada ya kazi. Mwisho wako utaoa mzazi mwingine kama wewe, ndoa yenu itakuwa haina faida. Wakristo tumeingiliwa. Ukweli na usema, kama sisi ambao tuko Marekani hapa, kuna desturi ya kwamba mwanafunzi asiwe na kitambaa, lakini wanaoendana na kufanya mambo yote yale ambayo hayakubaliki ibadani au kanisani ni sisi Wakristo. Lakini mabinti wa Kiislamu ikiwa ni kazini wanaenda na vile vitambaa vyao, ikiwa ni shuleni wanaenda. Kweli naisemwe, sisi mtu anayekuja kule anaturubuni akili, hekima hatuna. Mwambie mwenzako hekima hatuna. Kwa nini sisi ambao tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, Mungu ametuumba ili afaidi kitu, watu ambao tutakao wavuna. Tena anasema shamba la Mungu limeiva, ni tayari. Wavunaji mfike mbio, tuyavune mavuno ya Bwana. Bwana Mungu anakuomba apate wafanyakazi. Tukusanye mikanda. Mikanda ni nani? Ni wale ambao bado hawajamwamini Kristo, waje kwake ili siku moja tupate uzima wa milele. Sema amen. Haleluya. Asante. Naamini nisikuchoshe sana, tumeongea mengi. Roho Mtakatifu anayeshuhudia mbele zako, najua afanye kazi ndani ya moyo wako, afanye kazi ndani ya moyo wangu, ili tukikumbuka siku hii ya leo, kila tunapokaribiwa kutenda kilicho kibaya, tukumbuke siku hii. Mchungaji Wilonja Wilasi amesimama siku ile akasema faida baada ya kazi. Je, hii kazi ninayoiendea nitapata faida gani? Je, mwisho wangu utabariki watu wa Mungu, utabariki jamii nzima, utabariki Mungu? Kwa hiyo naamini ya kwamba tumeumbwa kwa akili, tuige mambo ambayo yataleta faida kwetu, wa baba, wa mama. Tusiangalie mambo ambayo tena hayafanani na sisi, maana ya kale yamepita, sasa yote ni mapya. Tufanye kazi ambayo itatufanya sisi siku ya mwisho tupate faida ambao ni uzima wa milele. Tutashangilia pamoja na Bwana tukirukaruka, tukiishi kwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ya kwamba umenisikiliza, tulikuwa pamoja, na neno hili si kwako tu, na mimi pia linisaidie. Sasa tuimbe, niombe mwanamuziki wangu piga, tuimbe beti ile ya mwisho na baadaye tufanye maombi. Mungu atupe nguvu za kuwaendea watu, kazi ambayo tumeitwa na Mungu, tuwalete wale ambao hawajui Kristo Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wanajua kuishi kwao, wanaishi kwa upeo wao, bali ni Mungu anayehitaji. Lakini akiamua leo ufe, utakufa. Tena ni sekunde tu. Kijana, unajivunia nini? Gari unayotembelea hiyo ni sanduku lako. Wewe binti, kwa nini Mungu akiamua sasa hivi ndugu zako na mademu wako watakukimbia? Lakini ukikaa ndani ya Yesu wewe ni salama. Tunaenda beti ile ya mwisho. Kristu anakuita wewe, ndio usichelewe, macho yako uyainue, kwani Yesu aja upesi. Bwana, oh Bwana Yesu twakuomba watume watenda kazi, wakusanye mikanda yote kwako Yesu Mwokozi. Bwana Yesu, Bwana Yesu twakuomba uwatume watenda kazi, wakusanye mikanda yote kwako Yesu Mwokozi mwema. Yawezekana utanitafuta ya kwamba mchungaji Wilass John anasali wapi. Ukitaka kuja kusali pamoja na mimi itakuwa ni heri kwa Yesu. Ukienda mahali pengine panaposali watakatifu wengine ni vizuri, lakini naamini namba zangu na address mahali ambapo tunasali utapata hapo chini ya video hii. Ni kuombe ya kwamba ndugu ambaye bado shetani anakurubuni akili zako ili kumtumikia, mwisho wako utakuwa ni mbaya. Mungu amekuumba kwa mfano wake ili upate kumtumikia, ili upate kuinua utukufu wake. Ni kuombe jioni, mchana wa leo, sikiliza neno la Mungu na ukiri na ukae chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Naamini ya kwamba ni kusudi la Mungu mchana huu wa leo, ili upate kubadilika, uonekane ni kiumbe kipya, ufanywe mtu mwema, maisha yako yatamanike kabisa, kila mmoja apende kuishi kama ulivyo, kwa sababu Yesu Kristo yumo ndani mwako. Asante, maana najua umenisikiliza. Baba yetu wa mbinguni, ninasema asante, asante Mungu wangu, kwa sababu hili ambalo nimelitoa mchana wa leo si kwa makusudi yangu. Ni kaka wengi, baba wengi, mama wengi, dada zetu wengi ambao wanapukutika kwa faida ambayo walitafuta wenyewe. Lakini Mungu nikuombe, vuta mioyo yao, wajisikie kwamba wao ni wajinga na wapumbavu, waachane na kazi ambazo hazina faida, waje kwako, maana aliye ndani ya Yesu ni mtu salama kabisa, wala hakuna baya lolote lile ambalo linaweza likaonekana kwake. Baba, ninajua ya kwamba una makusudi na siku ya leo. Ninakushukuru kwa yote, nikiamini ya kwamba mimi ni mnenaji tu. Niachie nguvu za Roho Mtakatifu zitende kazi kwa watu wako. Kwa utukufu wa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Shangilia kwa makofi, mwambie mwenzako tumebarikiwa jioni ya leo. Mungu apate kubadilisha maisha yetu. Tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu, tutende kazi yake bila aibu, tena kwa bidii, bila kuona hii.